Hayupo ameweza kutafuta kundi hili.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Wasia huu kwa viumbe unatoka kwa Muumba, kwamba binadamu tunatakiwa tuishi maisha ambayo yana mahusiano mazuri na muamala baina ya viumbe na Muumba wao. Bila ya kuishi hivyo, hatuwezi kupata mafanikio ya aina yoyote duniani wala akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anatuagiza katika Qur'ani tukufu, ya ayuha nnasu, enyi watu, waabudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ishini maisha ya ibada na mkiabudu mumwabudu Muumba wenu ambaye ndiye aliyekuumbeni nyinyi na ndiye aliyewaumba waliopita kabla yenu. Mnatakiwa muishi maisha ya ibada ili mupate kusalimika. La'allakum tattaqun, maana yake mpate kusalimika na ghadhabu za Allah na adhabu yake kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo kama hatukuishi maisha ya takwa, hatuna salama kwenye maisha yajayo. Hata kama hapa tutajiona tuko vizuri, tuna akili timamu, afya zetu bora, uchumi wetu mzuri, tunayoyataka yanakuwa. Kuishi duniani maisha ya raha si ishara ya kwamba unapendwa au umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ridhaa ya Allah kwa waja wake ni kuishi maisha ya ibada ambayo ndiyo takwa, ucha Mungu. Allah amesema subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Unawaona watu ambao wamebadilisha neema ya Allah walioneemeshwa nayo katika maisha ya dunia, wakaigeuza ukafiri au upinzani. Wameletwa duniani kwa malengo maalum na wakapewa maagizo ya kufikia malengo yao. Hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukuumba na kakuumba kwa malengo, akakupa majukumu yako katika malengo uliokusudiwa. Lakini Allah analalamika kwa kusema, alam tara ila alladhina badalu, huwaoni watu ambao wamebadilisha, wamefanya mabadiliko. Wamebadilisha nini? Badalu ni'matallahi kufra, wameibadilisha neema ya Allah wakaigeuza kwenye upinzani, kwenye ukafiri. Walichotarajiwa sicho wanachofanya, wanachoagizwa hawakubaliani nacho, wanafanya ambacho hawakuagizwa. Na kwa maisha haya wanayoishi Wa ahalu qaumahum dara albawari, wanawahalalishia watu wao nyumba ya maangamizi. Yani kwa mfano wewe ni mzee, na kama wewe ni mzee bimaana una watoto, na wewe ulikuwa ni mtoto, kwa hiyo una wazee wako. Kama walikulea nje ya malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka ukafikia ukubwa, una akili yako timamu, ukafikia umri wa taklifu, aliyekulea hakukuandaa uje uishi maisha ya ibada. Lakini je, baada ya kufikia huo umri wa taklifu na una akili yako timamu, usikii yanayosemwa? Huoni yaliyoko katika ishara za maumbile? Hujafahamu majukumu yako bado? Huwezi mpaka sasa kutofautisha kati ya lililo ndilo na silo. Kwa hiyo wewe madam ulikuwa ni mtoto ukalelewa na wazee wako ulivyolelewa, ukifikia umri wa taklifu lazima ujue majukumu yako hapa duniani, ujue ninapaswa niishije, nifanye lipi, niwache lipi. Na unapaswa ujue kwamba hapa kama ulivyokuja utaondoka, lakini kuja hapa hukuja bure. Ukishaondoka unaondokaje? Unakokwenda umejiandaa vipi? Kama utafahamu safari yako ni ndefu, hapa umekuja na utaondoka, unakokwenda kuna maandalizi yanahitajika uyaandae, na hapa ndipo yanapoandaliwa. Sasa kama hukufanya maandalizi, maana yake matumizi uliyotumia ya wakati wako wa duniani ni mabaya, umetumia wakati vibaya. Na kama umetumia wakati vibaya, ukiondoka hapa unapokwenda huna mapokezi mazuri, kwa sababu hukujiandalia mapokezi mazuri. Umejitengenezea matokeo ya shari kwa muda wote uliobakia kwenye maisha yajayo. Kama wewe hukufanikiwa kuishi maisha ya ibada, na Allah ameleta binadamu wengine kwa kupitia wewe, ulipofikia umri wa taklifu ukaitwa na wewe ni baba, sasa wewe ni mzee, watoto wako nao hukuwaandaa waje wawe na matokeo mazuri baadaye. Kama wewe hukuandaliwa na wanakuja binadamu wengine kupitia wewe, wapi njia ya kufanya maandalizi? Kwa hiyo ahlalta lahum dara albawari, wanadamu waliokuja duniani kwa kupitia wewe umewathibitishia matokeo mabaya ya kwenda kwenye nyumba au mji wa maangamizi. Maisha yao yajayo hayatakuwa mazuri, na wewe ndo utakuwa sababu uliyewaandalia watu wako matokeo hayo ambayo sio mazuri. Kwenye Suratu Tahrim aya 6 Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, hebu zikingeni nafsi zenu. Na hii qu inatokana na neno lile lile la takwa. Takwa inakuwa ni jina, hii ni fi'lu amri. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, jikingeni nyinyi wenyewe, wa ahlikum, na watu wenu wanaokutegemeeni mnaowaongoza. Mjikinge nyinyi na watu wenu nara, na moto. Waquduha nasu walhijara, nishati za moto huo ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilazun shidadu, watunzaji wa moto huo au wafanyakazi wake ni malaika ambao mashupavu sana, wana nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Allah kwenye anayowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na huwa wanafanya kile wanachoagizwa. Wanachoagizwa kufanya wanakifanya kwa ukamilifu, hawafanyi wakasema imetosha, basi nimechoka, au naona huruma. Malaika hawana tabia hiyo. Hayo ndiyo matokeo yajayo. Amesema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, an-nafsu tabki lidunia, nafsi ya binadamu Inalilia dunia. Yani kila mtu kati yetu anaituma akili yake kupanga maendeleo yake ya dunia. Kwa hiyo ndiyo tabia yetu tukiwa hapa, kila mtu anataka afikie nafasi waliofikia wengine na ikiwezekana awapite. An-nafsu tabki lidunia, nafsi ya mtu inalilia dunia. Waqad alimat, hali ya kuwa nafsi ya dunia inafahamu, nafsi ya mtu inafahamu anna salamata fiha, salama ya mtu hapa duniani tarku ma fiha, ni kuyaacha mambo ya dunia. Yani dunia isiwe ndiyo chaguo lako la mwanzo, kama wanavyosema wenye elimu zao, dunia isiwe the first choice, kwamba ndio chaguo lako la mwanzo. Dunia isiwe kipaumbele chako, kwamba katika mambo yanayokuhusu unayoyatamani la kwanza ni dunia. Usifanye hivyo. An-nafsu tabki lidunia, nafsi kweli inalilia maendeleo na mafanikio ya dunia. Waqad alimat, na kila nafsi ya mtu inajua anna salamata fiha, kwamba salama ya hapa duniani tarku ma fiha, ni kuyaacha yale ya dunia, usiyafanye yana nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni dini ambayo iwe na malengo ya kutafuta mafanikio ya maisha ya milele ya akhera. Halafu akasema Sayyidina Ali, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, duniani upo na utakaa kwa muda tu, muda ukisha unaondoka. Sasa unapokwenda baada ya mauti, kuna maisha nako vile vile, na maisha ya huko hutayarishwa au huandaliwa vile vile. La dara lilmar'i, hakuna nyumba au mji kwa ajili ya mtu. Baada almauti yaskunuha, baada ya mauti yake ndo atakwenda kuishi mji huo au nyumba hiyo. Illa alladhi, isipokuwa atakwenda kuishi kwenye nyumba au mji ambao kana kabla almauti yabniha, yeye mwenyewe ndo alikuwa anautayarisha anaujenga kabla ya kufa kwake. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuiishi baada ya mauti. Illa alladhi, isipokuwa atakwenda kuishi kwenye nyumba ambayo kana kabla almauti yabniha, yeye mwenyewe kabla ya mauti ndo alikuwa anaijenga. Yani matendo yako unayoyafanya ndani ya saa 24 za usiku na mchana ndo amali zako ambazo zinahifadhiwa. Na ukisikia kuna siku ya hisabu na malipo, yanakwenda kuhesabiwa na kufanyiwa tathmini ya yale unayoyafanya hapa. Haya ndo mzigo wako unaobeba kwa matayarisho ya akhera yako. Kwa hiyo huko huendi kukuta matokeo mengine zaidi ya yale ambayo hapa duniani ndio ulikuwa unayafanya katika usiku wako na mchana wako. Siku zinapita na wewe unajituma kufanya mambo unayoyafanya hapa, ndo amali zako hizo ndo zinazokwenda kupimwa na kulipwa huko akhera. Fa in banaha bikhairi, ikiwa mtu nyumba yake ya akhera kaijenga kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake yatakuwa ni mazuri. Kaandaa, katayarisha kwa kufikia. Kwa hiyo kakaa duniani muda na dakika zake katumia kwa ajili ya matayarisho ya maisha yake ya milele ya akhera. Kwa hiyo maisha yake ya akhera yatakuwa mazuri kwa sababu aliandaa, kafanya matayarisho ya kutosha. Wa in banaha bisharrin, na ikiwa mtu ataijenga nyumba yake ya akhera kwa shari, matendo maovu, dhambi katika kila dakika ya maisha yake, khaba baniha, mjenzi wa nyumba mbaya kama hii anakwenda hana pa kufikia. Khaba, kaenda patupu, kaharibikiwa, kaporomokewa na hilo jengo. Kwa hiyo aliyejenga nyumba yake ya akhera kwa matendo maovu anakuwa hana pa kufikia, hana maisha mazuri, hana matumizi. Kwa hiyo amali njema ni kujua wewe ni kiumbe na halafu umfahamu muumba wako, na maisha yako yawe ni maisha ya muamala baina yako wewe kiumbe na muumba wako.
Kila unalolifanya ulifanye kwa namna ambayo Allah atalikubali, atalipenda, lihisabiwe kuwa ni ibada, upate thawabu. Pamoja na faida ya duniani utapata, lakini pia na thawabu za akhera unapata. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuikaa baada ya mauti, illa alladhi kana qabla almauti yabniha, ila ni nyumba ile ile ambayo mwenyewe kabla ya kufa ndo alikuwa anaijenga. Kama unavyojenga nyumba yako nzuri ya duniani, unatakiwa ulijenge na kaburi lako ambalo utakaa siku nyingi zaidi kuliko siku unazokaa duniani. Duniani sana kwa siku hizi mtu anakaa miaka 80 ndo tumpe kapata miaka mingi, lakini hata 30 wanaondoka, miaka 20 wanaondoka, wengine kazaliwa leo kaondoka. Lakini wewe ishi miaka 100, tujalie miaka 100 utakayoishi juu ya mgongo wa ardhi ni muda mdogo kuliko muda mrefu utakaokaa kwenye tumbo la ardhi barzakhi. Hao waliotangulia mwanzo kina baba yetu Adam wameishi miaka 1000 na ushei imeisha, wameondoka. Lakini baada ya kuondoka wameshatumia au imeshapita miaka 1000 mingapi? Wao wako bado barzakhi. Kwa hiyo hata na sisi wenye miaka 20, 30 mpaka 80 na 100, ishi miaka 100 tena ustarehe, itaisha. Lakini starehe zako ndani ya miaka 100, kuna maisha marefu utakaa barzakhi, itapita 100 na 100 mingine na 100 mingine, bado tupo kaburini. Tukitoka kaburini kuna maisha ya mauqiful qiyama, ni muda mrefu nao vile vile, kabla ya kupita hiyo hisabu, wa peponi wakenda peponi na wa motoni wakenda peponi, wakenda motoni, ni muda mrefu. Kwa hiyo huo muda mrefu una matumizi nao, kuna mahitaji yanahitajika, na hapa kwenye dunia yetu hii ndipo yanapoandaliwa. Kwa hiyo kipaumbele chako kikawa dunia tu, upate pesa, ununue gari, ujenge nyumba nzuri, uweke TV, uwe na vitu vya kisasa, hivi utavitafuta na utumie, muda wako ukisha unaondoka. Ukiondoka, je, yale ya akhera uliyafanya lini? Na huko unakokwenda kuna mahitaji utayapataje? Na ule muda wako umeutumia vibaya, hukufanya matayarisho ya akhera. Kwa hiyo maneno ya hikma haya aliyosema kiongozi wa Waislamu wakati huo yuko madarakani, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, kasema an-nafsu tabki lidunia, nafsi inapenda sana mafanikio ya dunia, inalilia sana maendeleo ya dunia. Waqad alimat, na kwa hakika nafsi inajua, anna salamata fiha tarku ma fiha, salama ya mtu hapa duniani ni kuachana na maendeleo ya dunia. Kaletwa kwa malengo ya dini na ibada, na ibada zake ndizo zitakazompa mafanikio ya hapa mahala pa muda na huko kwenye mahala ambako kuna maisha ya milele. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa ajili ya mtu atakayokwenda kuikaa baada ya mauti, illa alladhi, isipokuwa ni nyumba ambayo kana kabla almauti yabniha, yeye mwenyewe kabla ya mauti ndo alikuwa anaijenga, anaitayarisha. Fa in banaha bikhairi, kama mtu ataijenga nyumba yake ya akhera kwa kheri, twaba maskanuhu, makazi yake yatakuwa mazuri. Kama unavyoandaa nyumba nzuri ya duniani, na uandae vivyo hivyo nyumba nzuri ya akhera, ili makazi yako ukiondoka hapa yawe mazuri, uwe na mahala pazuri pa kufikia. Wa in banaha bishari, na kama mtu atajenga nyumba yake ya akhera kwa shari, dhambi tu, maana ukishakuwa na nyumba nzuri, gari, pesa, tena utajisikia wewe ni mtu wa kuruka viwanja, kustarehe, ni dhambi tu kwenda mbele. Unajenga nyumba yako ya akhera kwa shari, muda wa hapa ukisha, ukifa, watu wakakupeleka kaburini, kaburi lako linakuwa ni baya. Umeondoka kwenye nyumba yako nzuri na hutonufaika nayo tena. Umeacha mali yako nyingi na haikusaidii tena. Mali uliyoiacha ni mali ya warithi wako, itategemea wataitumiaje na wao, kwa kheri au kwa shari. Kama wewe ulishindwa kuitumia kwa kheri, inawezekana Allah akakupa watoto wakaitumia kwa kheri.
Kama wewe uliitumia kwa shari, kunawezekana wakarithi watoto wema watakaojifahamu wakajua hapa baba kakosea na sisi hatuwezi kuendeleza makosa ya baba. Lakini kama na wao watakufuata wewe, wewe umetumia mali hiyo kwa shari na wao wataitumia kwa shari, na nyote itakupelekeni kubaya. Waliyadhu billahi min dhalik. Ayuha alikhwatu lamajid, ndugu zangu watukufu, inna Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, Allah anatuagiza agizo ambalo ni onyo. Kwa mwenye kufahamu maana ya kuonywa, tunapaswa kwa athari ya imani tulionayo tuonyeke. Nimesoma hapa aya ya Qur'ani, aya nambari 281 ya sura ya pili. Allah anatuagiza au anatuonya kwa kusema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, enyi watu, iogopeni siku ambayo nyote mtakuwa mmerejeshwa kwa Allah. Na kuiogopa sio utetemeke kwa hofu na kilio. Kuiogopa hiyo siku ni kufanya maandalizi. Dakika chache utakazozitumia kuishi kwenye ardhi hii ndo rasilimali yako. Lengo la kuletwa wewe katika ardhi hii ni ibada. Kwa hiyo utakapokosa kuishi maisha ya lengo uliloletewa, wewe hujitayarishi, hujikingi na matokeo mabaya, ndo unayatafuta matokeo mabaya. Wanasema wazungu wa Marekani, anyone who eliminates a target becomes a target himself. Mtu yeyote ambaye kaelekezwa kwenye lengo fulani akakwepa hilo lengo, asifanye vile alivyotakiwa, basi yeye ndo atakayekuwa mlengwa. Madhara ya kupuuza kwake wajibu wake na kutokufikia lengo yatamfika mwenyewe. Allah amesema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sina lengo jingine la kuwaumba majini na watu zaidi ya kwamba nimewaweka hapa wanitumikie, nitawapa maagizo yangu wayafanyie kazi. Ibada ni utumishi, na mtumishi ndio huitwa abdu. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwa binadamu na jini, wakawekwa kwenye haya maisha ya muda, halafu wakapangiwa muda ukisha wanaondoka. Kuna siku ya mkutano mkuu, wanarudi huko, wanakwenda kupimiwa, kuhesabiwa, kutathminiwa lile lengo walilotumwa limefikiwa, halikufikiwa. Kama limefikiwa, faida ni yao wenyewe, na hao waliofikia lengo Watatofautiana kwenye thamani ya kazi yao. Wengine wamefanya vizuri zaidi, wengine wamefanya haijambo, wengine wameharibu. Na walioharibu nao watatofautiana vile vile, wengine wameharibu sana, wengine haijambo, wengine maharibiko yao kidogo, lakini pia ndio wameharibu. Tukipuuza kuishi maisha ya lengo tuliloletewa duniani, hatumkomoi yoyote wala hatumdhuru yoyote. Allah haathiriki na maasi tunayoyafanya sisi, hayadhuru chochote kwenye ufalme wake, hayapunguzi chochote kwenye hazina zake. Madhara ya maasi tunayoyafanya yatatusibu wenyewe. Kwa hiyo aya hiyo imetuagiza kwamba hapa tumeletwa kwa malengo na lazima tuishi tufikie yale malengo. Tukiishi kwa kufikia malengo, hicho ndo tulicholetewa. Maisha yetu ya hapa yatakuwa na thamani, na ndio maana tukawekewa siku ya tathmini, hisabu na malipo. Unachokwenda kulipwa ni kile ulichokifanya kwa ajili ya aliyekuajiri kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeabudiwa ndiye anayekwenda kupima hizo ibada, halafu ndiyo aliyedhamini malipo. Kama umefanya kazi yako kwa kiwango, akiridhishwa nayo anakulipa kwa mujibu wa uzuri wa kazi yako. Ukiharibu unajiharibia mwenyewe, ukifanya vizuri unajifanyia vizuri mwenyewe. Kwa hiyo hiyo aya ya 281 ni onyo. Allah anatukumbusha kwamba hapa tuko kwa malengo na kwa muda mfupi sana, ukisha haongezewi mtu dakika, unaondoka tu. Sasa wataku yauman, enyi watu jikingeni na shari ya siku. Takwa ni kinga, wikaya. Jikingeni, jitahidini muishi hapa mkwepe matokeo mabaya. Iogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa hapa duniani mmeshaondoka, munarejeshwa kwa aliyewaleta hapa kwa mara ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kesha kurudi, sio kurudi tu kwamba mmerudi ndio yamekwisha. Hapana, mkirudi kwake aliyewaleta hapa, tuwafa kullu nafsi ma kasabat, inakwenda kulipwa kwa ukamilifu kila nafsi, bimaana kila mtu anakwenda kulipwa yale aliyoyafanya hapa, Mkokotoni, Darajani, Ulaya, Amerika, wapi. Umeletwa duniani kwa lengo, tena kwa muda maalum. Matumizi ya hizi dakika zako unazoishi nazo hapa, hii ndo rasilimali yako. Ukitumia dakika hizi vizuri, unajifanyia uzuri wewe mwenyewe. Ukitumia dakika hizi vibaya, unajiharibia wewe mwenyewe. Kwa hiyo onyo lililopo, ogopeni siku ya kurudi kwa Mola wenu, msije mkarudi kule kawakasirikia, mmefanya vibaya. Ogopeni matokeo mabaya siku mkirudi kwa Mola wenu. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo siku hiyo mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Thumma, kisha mkisharudi kwake, tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, inalipwa kwa uadilifu na ukamilifu wa malipo kila nafsi kwa mujibu wa kile ambacho hapa imefanya. Wahum la yudhlamun, na watu siku hiyo hawatodhulumiwa. Haitokuja katika nafsi ya mpimaji au mlipaji, huyu simpendi, kwa hiyo muongezeeni kesi, mbambikizieni kesi, na kosa hili mpeni yeye. Hudhulumiwi kwa kuongezewa maovu ambayo hujayafanya, yale yale yako uliyoyafanya, na kwa kiwango kile kile cha uzuri wake au ubaya wake ndo unafanyiwa hisabu na unalipwa. Wala hudhulumiwi kwa mema yako mengine kupotea kwa sababu yamedharauliwa madogo madogo sana. Allah anasema wa in kana mithqalu habati min khardalin, hata kama amali ya mtu aliyofanya duniani ina uzito wa chembe ya khardali, kama chembe ya uwele vile, au chembe ndogo sana ya mchanga, amali yako ulifanya duniani ndogo, uzito wake ni kama uzito wa hiyo khardali. Ataina biha, hatukupotezei amali yako hiyo ndogo, itakuwepo siku ya Kiyama, siku ya malipo. Wakafa bina hasibin, na sisi, yani yeye Allah anasema sisi ni wahasibu wazuri sana, tumetunza kumbukumbu Na rekodi zipo za kila ulichofanya duniani. Kizuri chako utakikuta na kibaya chako utakikuta. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayefanya amali yenye uzito wa dhara kama ni ya kheri haitopotea, ataikuta mwenyewe, na kama alifanya amali yenye uzito wa dhara kama ni ya shari ataikuta mwenyewe vile vile. Hapotezi Allah kumbukumbu za kazi za viumbe wake. Ndugu zangu, namalizia hotuba yangu kwa leo. Tupo duniani, tunafurahia maisha, tunajipenda, lakini duniani ni mahala pa mtihani na muda wake ni mchache. Muda ukiisha, tunakusindikiza kaburini, na yule msindikizaji aliyemsindikiza mwenzake leo, zake zikiisha, wanamsindikiza waliopo. Ndo maisha yetu ya hapa dunia, ni mahala pa mpito. Usidanganyike na dunia, nenda kwenye malengo, ishi maisha mazuri, ili mazuri unayoyafanya hapa upate faida yake ya muda ya hapa duniani, na papo hapo umeshaiweka akiba ya faida yako ya milele ya akhera. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar